Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzima kutupa na kutupa neema hii ya Uislamu, ambayo neema hii hatuwezi kumlipa hata tukifanya vipi, tufanye vipi na tufanye vipi, hatuwezi kumlipa isipokuwa ni rehma yake, anatukubalia ibada zetu na tunamuomba tukabalie. Alhamdulillah. Basi kuna mwana sayansi mmoja Kimarekani kaja kugundua kwamba katika miezi ya Kiislamu tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15, katika tarehe za Kiislamu kaja kugundua kwamba hizi siku tatu hizi binadamu anakuwa katika mwenendo zake anakwenda zote. Basi anasema kuna haja zimo za vyoo katika matumbo yetu, hata tukienda chooni vipi tukisafisha, lakini kuna haja zinabakia kidogo katika matumbo yetu, na haja hizi za vyoo hazitoki isipokuwa zinatoka katika tarehe hizi 13, 14 na 15. Na yeye ka advise watu katika tarehe hizi 13 na 14 na 15 watu wasile sana, wawe wanakula kiasi, kwa sababu kila sana tumbo linakuwa linavimba sana. Na hii ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo miaka 1400 kasema na mwenyewe akifanya na masahaba zake akiwa advise wafanye kufunga bedha. Hii kufunga bedha, ndugu zangu, ni dawa kubwa sana. Sasa hivi madokta wanakuja kugundua na jambo halifatwi, siku zote tunasema mpaka dokta aje kuona. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fungeni bedha kwa sababu hizi ndani yake mna faida kubwa sana, na faida ndo kama hizo unazikuta kwamba kuna vyoo uchafu ambao hautoki isipokuwa unatoka katika siku kama hizi. Na huyu dokta kaja kuadvise kwamba watu wasile sana katika tarehe hizi tatu, 13, 14, 15, ambao unakuwa ni katikati ya mwezi, mwezi wa mwandamo. Ni siku nyeupe, mchana kweupe na usiku na kweupe. Amemjuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kitu isipokuwa kitu hichi kina faida kwa binadamu, isipokuwa kitu hichi kinakuwa kina hasara kukiacha. Kwa hivyo sunna zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake zina dawa. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani advise sana mimi Kuna mambo matatu niyafanye sana kani advice. Kwanza kanambia nisiziache hizi saumu za bedha. Ya pili kanambia nisiache kabisa kabla kulala kusali witri. Kusali witri. Na ya tatu vile vile kanambia nisiache kusali dhuha. Salati dhuha ndo kama tunavyojua zina faida chungu zima ndani yake, zinaondoa ufukara, zinaleta riski nyingi sana katika nyendo zetu tunakwenda nje, makazi yetu, majumbani kwetu, zinavuta riski hizi. Salati dhuha amekuja maulama amekuja kufasiri vile vile mpaka zinazuia wanawake wakae na twaa katika majumba yao. Tazama mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupi kitu isipokuwa ndani yake na faida. Hizi swala raka mbili, nne unazotaka kuswali au sita au nane whatever, ndani yake zina faida chungu nzima ndani, na vile vile kama inavyosema hizi sala ni replacement ambazo kama mfano wa tahajjud. Hii moja katika ni facility Mwenyezi Mungu Subhanahu akatupa. Kwa hivyo Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameadvise mambo haya matatu, na mtu akamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaadvise kwa mtu anataka kufunga siku tatu kwa mwezi, na siku tatu kwa mwezi ukifunga kama mtu ambaye kafunga mwezi mzima, ufunge siku ya tarehe 13 na tarehe 14 na 15. Na imekuja vile vile kuja kugundua kwamba katika tarehe hizi 13, 14, 15 maji ya bahari yanakuja sana katika ardhi, yanajaa sana, visima vinajaa sana maji. Unafahamu, si katika ile level ya kawaida. Sasa ndio maana unaambiwa mpaka viwiliwili vile vile vinakuwa vinajaa maji. Unafahamu, viwiliwili vinakuwa vinajaa maji as well, ikiwa unafunga mwili wako unakuwa unarejea maji chini, na as well kwa huli sana vile vile maji yalivyo. Haya ni dawa hizi, haya mambo dawa, haya mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallam ndani yake ni dawa, na mambo yake mna faida kubwa sana. Sisi tunadharau. Sasa hivi imekuja kujulikana kwamba kunywa maji kukaa kitako ni dawa kubwa sana. Unafahamu, na madaktari wamejua kujua, lakini ndani yake mna mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu faida zake akasema faida kubwa sana. Nitakupa mfano mmoja, wewe tazama maradhi ya kidney sasa hivi yalivyokuwa yamejaa mengi sana. Haya maradhi ya kidney yamejaa mengi sana kwa sababu moja, athari kubwa sana watu kunywa maji wima. Unafahamu, kunywa maji wima inasababisha kidneys kufail. Unafahamu, hii ni sunna Mtume Muhammad sallam anasema mkinywa maji kaeni kitako, kama hamna pokaa chutama. Leo tu watu tunakunywa maji kama wanyama, imekuja kusababisha maradhi machungu zima haya ya kidneys yamekuwa ulimwenguni mengi sana, wa replacement of kidneys imekuwa chungu zima. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasara yake kwamba ukikaa ukiwa unakunywa maji kaa chini unapata faida hii, na kunywa maji wima. Wangapi na wangapi tushazoea kunywa maji wima, tunaona tuko majumbani, tuko njiani, tumo maofisini, kila pahala mtu hana raha mpaka maji anywe wima. Na hivi ndio haijuzu kabisa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kutufundisha hali ukinywa kitu maji, kunywa mafunda matatu, urejeshe la kwanza, la pili, la tatu, na pumzi usirejeshee ndani ya gilasi au usipulize, mfano unakunywa chai chochote kimoto ukapuliza, kwani kina madhara. Sasa hivi science ishakuja kuprove kwamba zile pumzi zina maradhi. Tazama mambo haya, huyu ni daktari katika madaktari, huyu ni scientist katika scientist. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu kaja katuletea kila kitu, kila kitu katukamilishia, dini imekamilishwa kila kitu. Anayekuja akaongeza kingine anaongeza yeye mwenyewe, na kama anavyosema chochote mtu akiongeza katika dini ambacho hakipo katika Qur'an na Sunna, basi yeye si katika umati huu, ikaongeza yeye mwenyewe au kuongeza kitu mambo mengine, watu wanakuja kudai wao watumwe, wao wanakuja kudai nini. Haya mambo hayapo kabisa. Science na sasa hivi inakuja kuprove kwamba hizi sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni za kweli, mpaka waseme kitu na sio Waislamu tusikie, tunajua ni kweli. Mtume alisema hii, tulisikia wazee wetu na kitu kama hivi. Mambo haya mafundisho haya madhara, maradhi yamekuwa mengi sana kwa sababu kwa cha Qur'ani na sunna zetu za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambacho kila kitu ndani yake kimo, kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekamilishwa. Sisi ni kumaliza tu, finishing to us. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe watu ambao wenye kufata dini yetu, sunna zetu. Mwenyezi Mungu atujalie daima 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 tuamrishana mema kukatazana mabaya, kwani hii ni title ya umma huu, umma khurijatin nasi ta'muruna bil ma'ruf, umma ambao wamesifiwa, watu kuamrishana mema kukatazana mabaya, watu ambao vifua vyao vitabu vyao vipo katika vifua, hawana haja wao kufungua vitabu wakazungumza. Mwenyezi Mungu sisi kisha tu program kutoka katika matumbo ya mama zetu, tuzungumze mambo ya dini, tuamrishana mema kutazama mabaya. Sisi ni tufungue mdomo tu. Mwenyezi Mungu kisha tu program Mwenyezi Mungu asema uongo, Mwenyezi Mungu asema kweli. Hawa watu mimi nisha program watakuwa hii ni kazi yao. Sasa sisi tunaacha kazi ya tupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi tutapata ujira? Wewe vipi utaona kufanya kazi pahala unafahamu ukae tu ulipo mshahara? Sasa kana lazima ufanye kazi, kama ufanyi kazi utapo mshahara, utafukuzwa kazi. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi katupa kazi hii, si kazi kubwa sana, kufungua mdomo tu, kufungua mdomo, anza kuzungumza watoto wako nyumbani kwako, anzia. Hii ndio inavyotakana, hii ndio dini inapokuja, nuru inaanza nyumbani kwako, halafu inatoka nje. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyomta aya kina nyumbani kwake, nuru ikateremka nyumbani kwake. Nabii Khadija alipokuja aya nyumba yake akaisafisha mwenyewe, akakoga, akafua kila kitu, akajua nyumba yangu imebadilika, imekuja nuru, maneno niliyosikia sijakusikia. Na ndo haya, na sisi vile vile tuyafuate mafundisho yetu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutafanikiwa katika dunia hii na akhera daima daima. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na baraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Muhammad.